Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Alli Mohamed Shein amekemea tabia ya baadhi ya waumini wanaogeuza msikiti kuwa sehemu ya kuanzisha vurugu na kuleta mifarakano katika jamii. Mwanahabari wetu Usi Musa ameandaa taarifa ifuatayo.
Dr. Shein amesema tabia hiyo imekuwa ikipoteza heshima ya matumizi ya msikiti kuwa ni nyumba ya ibada, jambo linaloweza kuwapotezea malengo waumini wenye nia ya dhati ya kuitumia kwa ajili ya kuendesha ibada.
Sitarajii matokeo mengine na mafunzo mengine. Inshallah msikiti huu wa Kijalia hautageuzwa pahala kufanya mambo kinyume na Uislamu. Sitarajii msikiti huu hata nikianza kufanya mambo ya siasa ndani, sitarajii. Sitarajii watu kukusanyana, kubishana, kupiga porojo, mambo mengine yasiyokuwa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya kheri.
Akifungua msikiti wa Jamii Zinjibari uliopo Mazizini uliojengwa na serikali ya Omani, Dr. Shein ameitaka jamii kuthamini jitihada na ushirikiano wa kidugu unaoonyeshwa na nchi mbalimbali ikiwemo Oman kwa kusaidia huduma za kimaendeleo. Aidha, ameiomba jamii kuitumia misikiti kwa kuhimiza kuwasaidia wasio na uwezo ili kuzidisha imani ya kweli kwa waumini.
Ndugu zetu wa Oman hadi leo wanaendelea kushirikiana nasi katika kuendeleza sekta mbalimbali za serikali yetu ikiwemo sekta ya afya, elimu, miundombinu, usafiri wa anga pamoja na utunzaji wa mji mkongwe. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wote wa Zanzibar tunathamini sana uhusiano wetu huu wa enzi na enzi uliopo baina ya pande zetu mbili. Sina shaka uhusiano huu utaendelezwa kwa nguvu zetu zote ili tuweze kufanikiwa pande zote mbili za kushirikiana. Tuendelee kuitumia misikiti yetu kama ni chemchemi ya kuimarisha mapenzi ndani ya jamii yetu kwa kuhimizana juu ya utoaji zaka na utoaji wa sadaka ili tuweze kuwasaidia wale waliojaliwa wana uwezo mdogo wa kiuchumi. Kupitia hadhara za watu katika nyakati mbalimbali za sala na shughuli nyingine za kijamii zinazofanyika katika misikiti, ni rahisi kuzifahamu changamoto zinazoikabili jamii yetu, na kwa pamoja tutafute njia ya kuzitatua changamoto hizo.
Balozi mdogo wa Omani aliyepo Zanzibar, Dr. Ahmad Hamud Al-Habsi amesema amepata faraja kuona msikiti huo umekamilika na kukabidhiwa kwa wananchi wa Zanzibar.
Yani sisi tunajenga msikiti sisi kila jinsi, sababu ile kujuana pamoja tu, yani ile dini ya Islami inafanya pamoja, wanakuwa si kila mtu yani ile unajua problem iko sasa hapa duniani, walakini imefanywa msikiti sababu ya watu wa Zanzibar ile kumsaidiana pamoja.
Baadhi ya wananchi wa Omani wanaoishi Zanzibar wamewaomba waumini kuzitumia nyumba za ibada kama ilivyokusudiwa.
Na natoa wito hasa kwa jamii tuhudhurie kwa wingi na tuimarishe nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani huu ni wajibu uliotajwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kufika hadi kuambiwa mtu yule anayefagia msikiti basi malipo yake ni pepo.
Msikiti wetu huu ni pambo la Zanzibar nzima, bali naamini kwa East Africa tunachukua namba, na hii yote inaonyesha uhusiano mzuri uliopo baina ya mataifa mawili, Zanzibar na nchi ya Omani, na watakia wananchi wenzangu furaha na amani.
Ujenzi wa msikiti huo ni msaada wa serikali ya Mfalme wa Oman na umekabidhiwa rasmi kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.